Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu katika imani, subra, waja wema ambao waliokuwa wametangulia walifaulu ni kwa sababu tu ya subra waliokuwa nayo iliyotokana na mafundisho walioyapata kupitia kwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Khabbab ibn al-Arat, anasema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikwenda kumshtakia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutawassidun burda lah wa huwa fi dhilli al-Kaaba. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati tunamwendea tumemkuta amelala, kachukua shuka yake ile burda ameiweka kwenye kichwa chake, amepumzika katika kivuli pembeni ya Al-Kaaba. Faqulna, tukamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala tastansir lana, je, utunusuru kwa hali ambayo tuliokuwa nayo? Ala tad'u lana, utuombei dua ewe Mtume wa Allah. Wanachukuliwa masahaba, wanateswa, wanachukuliwa masahaba, wanauawa, majumba yao yanaingiliwa katika mji wa Makka. Wakati huo mnafahamu kisa cha Ammar ibn Yasir, ambapo pamoja na mama yake Sumayya, jinsi walivyofanywa, Bilal ibn Rabah wanateswa. Masahaba wanatoa kikundi kwa kwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala tastansir lana, hutunusuru kwa hali tuliokuwa nayo? Ala tad'u lana, hutuombei dua kwa hali tuliyokuwa nayo? Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akageuka. Katika riwaya, faqama huwa muhmarun wajhu, amegeuka hali ya kwamba uso wake umegeuka, umekuwa mwekundu. Anawageukia masahaba waliokwenda kwake kutaka Mtume awanusuru kwa yale ambayo wanaokutana nayo. Akawaelekeza Bwana Mtume kwanza kuwapa faraja kwa kuwaambia, kad kana man kana qablakum, sio nyinyi mnaokutana nayo haya, bali walikuwa wale ambao waliopita kabla yenu. Yukhadhu rajul, anachukuliwa mtu, fayuhfar lahu fil ardh, anachimbiwa katika ardhi, fajuila fiha, anawekwa katika ardhi ile, mwili, nusu ya mwili uko ardhini, nusu umetokeza juu. Kisha unachukuliwa msumeno, unaletwa msumeno, fayudhau ala rasihi, unawekwa katikati ya kichwa chake, fajuila nisfaini, anakatwa vipande viwili. Wayumshat biamshati alhadid, inachukuliwa chanuo la chuma linaletwa, kisha anachanwa nalo katika kitosi wake. Chanuo la chuma linapigwa kwenye utosi, maduna lahmi wa adhmihi, linapenya chanuo lile katika ngozi yake, linaingia mpaka kwenye mfupa. Lakini pamoja na yale, fama yasuddu dhalik an dini, hayamuondoi kwenye msimamo katika dini yake. Amebaki imara katika dini yake, kutafuta radhi za Mola wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, wallahi naapa kwa yule ambaye mfalme wa wafalme ambaye ni Allah, la yatimanna Allah hadha al-amr, Allah atalihitimisha jambo hili la dini, hata yasira rakib, Mpaka atakwenda yule ambaye ni msafiri, min Sanaa ila Hadhramaut, atasafiri mtu kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut, la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami, pengine na wanyama mbwa mwitu kwa ajili ya wanyama wake. Walakinakum tastajilun, lakini hivi sasa nyinyi mnakuwa mna haraka. Kuweni na subra, yote yanawezekana, lakini pale ambapo itakapokuwa subra ndio nuru ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, subra ndio mfunguo za kila kheri katika maisha yetu. Lakini kibinadamu mtu ameweza akaona kutokana na mitihani inayomkuta kwamba kwa nini sipati, kwa nini namuomba Allah, kwa nini leo mitihani imenikuta? Madha lau anna Allaha yuratibu laka ma tatamanna. Lakini wakati wewe unayawaza yale, kwa nini mimi napata mitihani? Lakini fahamu kwamba wakati wewe unawaza hayo, fahamu ya kwamba unachotakiwa ni kuwa na subra. Madha, kwa nini lau anna Allah azza wa jalla, hujui tu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala yuratibu laka ma tatamanna, huenda Allah anayaandaa yale ambayo wewe uliokuwa unayatamani, lakini kwa sababu Allah ameweka pazia, hujui tu mbele yako kukoje. Kuwa na subra. Kwa nini? Kwa sababu Allah ya'lamu dua alladhi tukariruhu, Allah anajua zile dua ambazo wewe kila wakati unamuomba Allah, Allah anazijua. Wewe kuwa na subra tu. Wa hilmuka alladhi tantadhiruhu, hata ile ndoto yako ya yale ambayo inayokushughulisha, yale yakuwa kwenye kifua chako, ile ndoto uliokuwa nayo ya malengo uliokuwa nayo unayoisubiri, Allah anajua. Lakini sio hivyo tu, wa talabaka alladhi talaha bihi fi kulli sajda, hata yale maombi yako ambayo unasimama nyakati za usiku unamuomba Allah kila rakaa, unamuomba Allah katika sijida, Allah akupe moja, mbili, tatu, yale ambayo uliokuwa nayo. Fahamu ya kwamba Allah anayajua, lakini ya'lamu sabrak wa quwwa tahammuluk, hata ile subra yako Allah anaijua, hata kule kuushinda moyo wako Allah anajua kwamba nini unachotaka wewe. La muhimu ndugu zangu katika imani ni subra, ambayo subra hii ndio itakuwa kwako wewe funguo za kuyapata yale yote ambayo wewe uliokuwa unayataka. Kila mmoja atapewa, kila mmoja ataepushiwa, kila mmoja Allah atampa, lakini kutokana na yale ambayo alokuwa baina yake na Mola wake. Ndugu zangu katika imani, tunaishi hivi sasa katika zama ambazo ngumu sana, zama zimejaa kila aina ya fitna, zama ambazo alizotabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata ufanye nini, hizi zama ndio zilizotabiriwa na Mtume. Kila mmoja anatakiwa afanye jitihada kadri ya imani yake, kwa sababu tuko kwenye zama za akhiri zamani. Unaweza kusema kwa nini hivi, inakuwaje hivi? Lakini ndio akhiri zamani. Lakini wewe shikamana subra yako, kwa sababu zama tulizokuwa nazo ni ngumu na kadari imetuchukua, huwezi kukimbia. Ndio unaishi na watu hawa ambao leo pengine ndio mitihani na misukosuko wanaokupa, lakini wakwako huwezi kuwakimbia. Ndio mmoja katika masalafi ridwanullahi alaihim anasema, qad tujbiruka alaqdar ala aishin ma'a qulubin la ta'rifu rahmatun ilayha sabila. Qadari inaweza ikakuchukua wewe ikakuleta ukaishi katika jamii ya watu ambao uko nao wewe, lakini ni watu ambao nyoyo zao hazina rehma ya aina yoyote kwa wao. Yani hima yao ni dunia, kwa hiyo nyoyo zao ni ngumu. Unaishi nao, unafanya nao muamala, mahusiano, Lakini nyoyo zao ni ngumu, hazina rehma yoyote katika vifua vyao, lakini ndio uko nao, pengine unafanya nao biashara, pengine unafanya nao kazi, pengine una mahusiano nao ya hapa na pale, ni watu uko nao, una sila baina yako na wao, uko nao, mnafungamana kwa namna moja ama nyingine, uko nao watu wa namna hiyo, lakini kadari imekuchukua, huwezi kuwakimbia, uko nao, lakini kila unavyofanya wao hawawezi kuona kwamba kwako umefanya jambo fulani. Anasema fatarahum yaskharuna minka, ndio jamii unaishi nao, kwa sababu wao hawana huruma, nyoyo zao ni ngumu, sifa zao kuu ambazo uko na unazipata kwa wao, fatarahum, utawaona yaskharuna minka, wanakudharau kwa hali zote, wanakukejeli, wanakudharau, wanakuona huna maana, pamoja kwamba wewe uko nao karibu, lakini kwa sababu wao hawana huruma na wewe, utaona wao wanakudharau, wanakukejeli, wanakutoa thamani katika maisha unaoishi. Lakini wakati wewe kifua chako kinakuuma, unaumia, una maumivu, unatarajia msaada, hasa kwa watu ambao uliokuwa nao karibu, ndio unaishi nao. Zama hizi ni ngumu za fitna, ndio uko nao. Wakati wewe hina tastajdihim atfan wa hananan, wewe unatarajia kwa wao huruma, mapenzi, uwe nao karibu, unajitolea kwa ajili yao, lakini wao bilaks hawako hivyo. Nini wanachofanya? Wayasdarauna kullu amalin jamil tubadhiluhum liajlihim, kila la kheri ambalo wewe unajitolea kwa ajili yao, wao ndio kwanza wanataka kulikandamiza, kuliondoa lisionekane kama jambo lile lina thamani katika jamii. Tuko hivyo. Unaweza kushirikiana na watu, wewe ukafanya mambo yaliyokuwa mazuri makubwa, lakini wenzako wakataka walikandamize, walione jambo lile lisiwe lenye kuonekana. Ndio tunavyoishi hivyo katika jamii yetu. Lakini fayazrauna fi nafsika, wanapanda kitu katika nafsi yako. We mwanadamu, huna chuma, una moyo, pande la damu. Jubilatil qulub ala hubbihi man ahsana ilaiha, nyoyo zimetiwa mapenzi kuwapenda wale ambao wenye kuzifanyia wema, wa bughdhi man asaa ilaiha, na kuwachukia wale wenye kuzifanyia uovu. Hii ni kaida, ndio maisha yako hivyo. Sasa wale unaoishi nao, unatengamana nao, pengine wewe unawafanyia wema, wanakufanyia ubaya. Hawataki yale mazuri ya kwako yaonekane katika jamii kama yaliyokuwa ya kheri. Lakini si hivyo tu, yakitokea hayo, we mwanadamu utaumia. Watapanda vitu katika nafsi yako, mbegu ambayo alaman fawqa alamiha, maumivu juu ya maumivu. Warubama tulaqi fi jawanib ruhak, huenda maumivu yale yakapelekea kwenye nafsi yako min alyas, ukata tamaa ya maisha, ukakosa subra, kwani kila anachokifanya hakina thamani. Pengine kwa familia yako unajitolea kwa kila kitu, kwa mke wako, watoto, ndugu zako na kila kitu, lakini wao pengine hawatambui thamani kama ile. Achilia mbali mambo ya miamala ya kazi, pengine wewe na familia yako, wewe na ukoo wako na watu walio karibu yako, ikipelekea kwamba unajitolea, wao hawaoni kile kibinadamu, unaweza kukata tamaa. Walhuzn, lazima wewe una huzuni kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lakini ikifikia hapo, pengine ma yutfiu nabdhuka, yanapelekea pengine kufikia hatua ya wewe kuzima ndoto zako za maisha yako. Wayuhariq anfasik fi sadrik, zinaunguza zile pumzi za maisha yako. Ndio tuko hivyo, ili wewe uweze kufaulu ni kutokukata.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.